Kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Natumai mmesikia hayo maneno.
Amen.
Hizi njia zenu za dhambi mlikuwa mnaziendea zamani kwa kawaida ya kuifuata ulimwengu. Hii ndo maneno sasa utasikia imesemekana hapa katika Biblia. Yule ambaye hajaokoka, by nature you are following the world.
Kuja na chai na hiyo.
It is just natural. Utapata yale watu, ile mambo ambayo watu hufanya ni mambo gani? Watu hufanya ile mambo ambayo watu wengine wanafanya. It is not a surprise. Unaweza enda Nairobi na utajua watakwambia nini. Vijana wanataka kwenda out kunywa pombe na kulala na wasichana wote. Asubuhi na jioni anafikiria jinsi atavyo. Ni waongo sugu. Ni waongo. Ni wanyanyasaji. Ni watu wanapenda uzinzi. Na kama hata anaweza kuja aseme, oh, mimi situmii sigara, mimi situmii pombe, mimi nalala na mke wangu pekee, utapata ni mtu wa hasira sana. Ni mtu ambaye ako na ambition, tamaa mbaya sana. Njia za kidunia tu. Hizo ndio njia za ulimwengu. Na nyinyi wenyewe anawaeleza kwamba mnajijua kwa sababu mlikuwa hapo. Hapo ndio mlikuwa. Hapo ndio mlikuwa.
Si maneno na kungoja.
Na kama hauko katika Yesu, hapo ndio uko.
Wewe mwenyewe enda harakisha.
Nasikia hizi njia za ulimwengu huwa hazifanyiki hivi hivi peke yao.
Ukija kusikiliza maombi kubwa.
There is a power above them. There is a power above them.
Wenzako utarudishiwa nyumbani wewe.
Na amesema hiyo power.
Satan.
Who is that? That is Satan, my friends. That is Satan. That is Satan. Mahali pengine hata Yesu amemwita the God of this world. Mungu wa huu ulimwengu. Yeye ndio anarani dunia. Yeye ndio anaamua vitu zitakuwa advertised kwa TV. Yeye ndio anaamua vitu zinafanyika hapa nje. Na kama hujaokoka unafuata tu, you are walking in his path. Yeye ndio anakuchezea hivi hivi tu. Unaambiwa hauna maana wewe kwa sababu huna hata mwanamke wewe. You start judging yourself by Satan's standards. Unaanza kujievaluate na standards za shetani. Anakuambia wewe ni bure kwa sababu hauna pesa, wewe ni bure kwa sababu hauna wanawake, wewe ni bure kwa sababu hauna biashara, wewe ni bure shetani. Ndio sasa mnatembea katika njia zenu za kimwili. Ndio watu wanakuwa waongo, watu wanakuwa wafisadi, watu wanakuwa watu wanaharamu, watu wanakuwa watu wenye hasira, watu wanakuwa wenye tamaa mbaya, watu wanakuwa vipi? Njia za shetani. Hata mtu anaenda msikitini wapi, lakini anatembea katika hizi njia. Mtu anajifanya anaenda kanisa Saturday, ati sasa mimi ndio naweka Sabato, lakini yeye ndio muongo wa kwanza. Yeye ndio mwenye tamaa mbaya. Yeye ndio mfisadi wa kwanza, na anafikiria kwamba amezaliwa upya. Unatembea katika njia za ulimwengu, unatembea katika the prince of the power of the air. Amen. Njia za shetani ambazo zamani sisi sote, unaona, sisi sote nasi tuli na ya mawazo. Si mapenzi ya mwili pekee, ya mawazo pia. Wanielewa? Kuna mawazo ya kishetani vile nimeeleza hapo. Watu kama unaongozwa na hasira yako kidogo, mtu amefanya kitu kidogo, amekuwa rafiki yako, no! You are controlled na hiyo hasira yako, hata hezi jicontrol. Unajua hivyo hivyo tu ndio watu huwa hata katika uzinzi. Uzinzi watu, unajua vile iko, unasema I cannot help myself, lazima nipate leo. Na ndio unapata unaendelea kuoza. Tunapata hapa hospitalini watoto wa miaka 12 wamebakwa na vijana kama nyinyi.
Kwa sababu kijana alisema lazima, lazima, nina tamaa yangu, lazima nitimize. Unakuwa mtu impatient, huwezi kuwa na subra na yeyote, na unafikiria kwamba unatembea katika njia za Mungu. Hizo njia za shetani hizo. Na imesemekana kwamba nani alikuwa anatembea huko? Ni watu hapa hapa, ni sisi sote. We are all condemned. Tumeambiwa kwamba hiyo description ni sisi sote nje ya nani? Nje ya msalaba. Sisi sote nje ya msalaba. Ukisoma waraka wa Petro, Petro anaambia hata Wakristo wakati anapoandika waraka wake, anawaambia you have spent enough time doing the things of the world. You have spent enough time. Hiyo wakati ambao umepoteza kuishi maisha ya kidunia imetosha. Kwa hivyo kama umeokoka, kama huyu roho yuko ndani yako, msikize Petro. Petro anasema kwamba huyo wakati umewaste katika uzinzi, katika ulevi, katika uongo, imetosha.